Baraza la Madiwani jijini Dar es Salaam hatimaye limekubaliana kuachiana nafasi ya unaibu meya kwa awamu baada ya matokeo ya uchaguzi kuonyesha wagombea wawili, mmoja kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Wananchi CUF akiwakilisha Ukawa, kulingana kwa kupata kura 12 kila mmoja. Uamuzi huo ulifikiwa baada ya kuibuka kwa mvutano na majibizano ya hapa na pale yaliyosababisha hadi baraza hilo kuahirishwa kwa muda ili waweze kupata mwafaka, na hivyo wakaamua washindi hao wawili wataongoza kwenye nafasi ya naibu meya kwa kuachiana nafasi. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Ana mheshimiwa, usinifundishe kazi. Mheshimiwa Seneta nitakutoa nje.
Hatimaye naibu meya wa jiji la Dar es Salaam wamepatikana wawili kutoka chama cha CCM na CUF baada ya kura za wajumbe ambao walikuwa wakishiriki uchaguzi huo kugongana na kuwa 12 kwa 12, na wataongoza kwa muda wa miezi 6, huku akiwa kila mmoja akiongoza kwa miezi mitatu mitatu mpaka Juni 30.
Askari aliyebeba silaha ya moto atoke nje ya ukumbi huu ili sisi tuwe salama.
Kuendelea na uchaguzi huu tutategemea umepokonya haki yetu kama chama.
Kwamba kura zitapigwa kama tuna mgombea mmoja, kwa maana ya kura ya ndio ama hapana. Palipo na wagombea wawili, tutapiga kura kama kanuni inavyoelekeza.
Madiwani hao wakalazimika kutoka kwenye baraza na kuhamia kwenye mazungumzo ya muda, ndipo mwafaka waliofikia kutangazwa.
Ya 87 ina maana kwamba wameridhia yale ambayo walikubaliana katika kamati.
Nakushukuru.
Kwa maana hiyo wataachiana zamu. Mjumbe aliyegombea kwa upande wa CCM ataongoza kwa miezi 3 iliyopo na mjumbe aliyegombea upande wa CUF ataongoza kwa miezi 3 mingine.
Tutaanza tarehe 30 mwezi wa 12 mpaka tarehe 30 mwezi Juni, ndipo sasa tutakuwa mwisho wa uhai wa wao kuwa ofisini. Kwa hiyo naibu meya ambaye atakayepatikana wa kwanza ataanza kuanzia tarehe 30 mwezi wa 12 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3, na baadaye mwingine atampokea kijiti na kumaliza.
Namuomba Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii uniongoze ili niweze kuwatendea haki viongozi wa ndani ya baraza hili na wale walionileta kuingia katika baraza hili.
Niwashukuru wote kwa hekima zenu na nitawatendea haki na nitafanya kazi kwa hekima kubwa.
Uchaguzi huo wa naibu meya umefanyika kutokana na kujiuzuru kwa aliyekuwa anashikilia wadhifa huo, ambapo diwani huyo alihama chama chake cha CUF na kujiunga na CCM. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.